Leo nimesafiri na mbali nimefika mpenzi. Asante sana.
Hapo nimekusafirisha kwa kutumia punda, wala sijatumia farasi kwa kumaanisha mwendo kasi. Ni mwendo wa kudundadunda, chini juu, chini juu.
Utaniua mimi mwenzako juu. Jamani.
Wala huwezi kufa. Hiki ndicho kinachowafanya wanawake wengi wajisahau kwenye ndoa zao. Wanachokijua wao wakati wa kuzagamuana, mwanaume tu ndo anayetakiwa kutoka jasho, wala sio wao. Wao wako kwa ajili ya kuzagamuliwa tu.
Afu wanasikiaga tu watoto wa Kizaramo, wa Kimakonde kwa mafundi sana kwa kitandani, lakini wewe mbona sio miongoni mwao na ufundi unao wa hali ya juu.
Umesikia eh? Huo ni uongo uliotukuka. Hili swala la kitandani halihitaji kabila wala dini. Hapa kinachohitajika ni hisia tu za kweli. Mshindi anatakiwa apatikane, kufungwa, kufunga au hata kutoka draw.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani inamaanisha hivi. Huu mchezo wa kitandani ni kama tu mpira wa miguu. Yaani ni mchezo kama michezo mingine kwenye viwanja vingine, ila tofauti ya hapa na huko, huu mchezo hauhitaji pupa, unahitaji kurelax na feeling. Hapo ndipo mtakapoona raha ya mchezo. Ya huu mchezo.
Unajua kuna muda natamani nisimsaliti mke wangu, lakini inanibidi kwa sababu ninachokipata kwako kwake sipati.
Nikuulize swali.
Ya, niulize.
Unaweza ukaniambia kitu gani kilichokuvutia kuja kwangu?
Ya, navijua tena ni vingi tu.
Aha, sawa. Naomba unitajie vitatu tu ambavyo vinavyokufanya usitulie kwa mkeo unakuja kwangu.
Kama uandaji wa uwanja ni kama mke wangu. Na hata kama swala la usafi, mke wangu ni msafi kama wewe.
Aha.
Ila mke wangu mlalo wake ni mmoja tu, kifo cha mende. Hana majibu mengine yoyote zaidi tu na kuniuliza kwamba nimeshamaliza na kuenjoy basi.
Hilo moja lingine je?
Hajui pa kunishika ili kuwasha umeme endapo utapokuwa umekatika baada ya raundi moja. Na tatu, yeye ni kunguruma tu kama chura, hana cha ziada.
Yaani leo umejua kunichekesha. Mbona haya ni mambo ya kawaida tu jamani. Tena ulikuwa unaweza kuyarekebisha bila hata kuja kwangu. Mwelekeze mkeo wapi pa kukushika. Mweke utakavyo. Pia muulize maswali ambayo majibu yake yatakuwa ni yale maneno yapendayo.
Ilipaswa ajiongeze kama mtoto wa kike.
Swala la kunivua lilikuwa ni la kwako. Tena ulipaswa univue huku ukinikaribisha na kunialika kwenye tendo. Haukufanya hivyo. Je, mimi ningekataa, ningekuwa nimekosea?
Sikujua kama swala la kukuvua lilikuwa jukumu langu. Nisamehe.
Basi tambua makosa hufanywa na kila mtu. Nenda kamfunze mkeo funzo uliolifunza kutoka kwangu na ufurahie naye. Mimi huniwezi kwa sababu kiwango chako bado kidogo mno.